Kwanza, Mungu anataka sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hahitaji kuuliza wala haipingiki kabisa kwamba Mungu anataka sifa. Alafu anasema kitu cha ajabu, anasema kinanda cha nyuzi 10. Vidole vyako ndio kinanda cha nyuzi 10. Ndio maana kuna kupiga makofi kwenye kuimba. Anasema asubuhi unatangaza nini? Sikiza kwa makini. Asubuhi unatangaza nini? Rehema. Unajua maana yake? Unajua utakiwa na kuongelea tafakari na Mungu kwa upana wake. Asubuhi unatangaza rehema kwa sababu siku haijaanza bado. Baba, naomba rehema kwenye kazi. Baba, naomba rehema kwenye biashara. Baba, naomba rehema. Unaomba rehema ili uweze kwenda katika zile njia. Ndio maana unapokuja kwenye ibada ya asubuhi, hata unapokuwa na maombi binafsi, omba rehema. Rehema maana yake nini? Mercy. Mercy maana yake nini? Huruma za Mungu. Sio kwamba umestahili, sio kwamba unafaa, sio kwamba wewe ni special sana. No, ila huruma na upendo wa Mungu ukuongoze. Kwa unaomba mercy. Huwa tunasema jiani mercy, rehema za safari. Hata unakwenda safari, huwa mtu akiniambia naenda safari namwambia jiani mercy. Sio kwamba yeye ni tofauti na wale wanapata ajali wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ila unaomba nini? Mkono tu kwa huruma zake sio juu yako, ndio rehema. Kwa asubuhi, siku zote unapoamka asubuhi, kumbuka kuomba rehema. Anasema jioni, jioni unafanya nini? Unakuja na shukrani. Ndicho alichoandika.